Polisi wametoa wapi jeuri ya kuvunja katiba na sheria hadharani, tena wakiwa ndani ya uniform za serikali? Nikawa najiuliza, yaani polisi uko kwenye uniform za serikali unateka viongozi wa Chadema, unaenda kuwaficha masaa zaidi ya 10, ndio unawachia Mnyika na Heche. Unakamata wajumbe wengine wa kamati kuu unawateka, na wanachama wa kawaida na wapeleka Ununio, unawatesa, unawavua nguo, unawavunja miguu, unawavunja mikono, mkiwa kwenye uniform za serikali. Unajua hata mchawi huwa anajiamini, lakini huwa hawezi kujiamini kwa viwango hivi ambavyo mlikuwa mmefikia. Oh, mimi nikawa najiuliza ni nani yuko nyuma yenu anayewapa haya maelekezo ya kuvunja sheria na katiba za nchi hadharani, tena mkiwa kwenye uniform za serikali. Baadaye nikapata majibu kwamba aliyewapa jeuri hiyo na kiburi hiyo ni rais, kwa sababu rais ndiye amiri jeshi mkuu, vyombo vyote vya dola viko chini yake na vyote vinawajibika kwake. Na ndio maana kukiwa kuna malalamiko yoyote ya uvunjifu wa sheria dhidi ya vyombo vya dola, mtu mwenye mamlaka ya kuwajibisha waliovunja hizo sheria ni rais. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, kwa hotuba yake ya jana imedhihirisha kwamba yale mliyoyafanya polisi juzi yalikuwa na baraka zake. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja. Polisi, jinai huwa haifi na jinai huwa haifutiki. Mlilo, wewe na wenzio na maafisa wengine wengi ambao wamehusika hivi, sio polisi wote wamehusika kwenye haya mambo ya kijinga. Wewe Mlilo na wenzio, njia pekee ya nyie kukwepa kwenda jela ni kifo. Tofauti na hapo mtafika gerezani kwa haya yaliyotokea juzi na mengine yaliyoendelea kutokea tangu wakati wa utawala wa Magufuli. Uzuri ni kwamba matukio yote ya uvunjifu wa sheria na haki za binadamu unaofanywa na polisi uko recorded. Yaani ushahidi ulishajitosheleza. Yaani kuna watu ambao kazi yao ni kurekodi ushahidi unaofanywa kila siku. Kwa hiyo njia pekee ya nyie kukwepa kwenda jela, nyie wote mliohusika, ni kifo. Lakini tofauti na hapo, mtaenda kuungana na yule Bageni, SP Bageni aliyekuwa CCID kule Kinondoni, aliyehusika na yale mauaji ya wafanyabiashara kule Morogoro. Sasa suni mtaenda kumpa company, kwa sababu kwanza ni depo yenu nyie, kwa sababu Bageni angekuwepo kazini angekuwa ameshafikisha vyeo mlivyo navyo nyie. Hilo ni la kwanza. Hilo mkae mkilijua hivyo. Nawaambia hivi kwa sababu pengine hamna maarifa na hamna vision. Tanzania uraisi sio ufalme. Ufalme ndo cheo pekee ambacho mpaka mfalme afe ndo anateuliwa mwingine. Tanzania uraisi una limit. Kesho na kesho kutwa huyu aliyepo hatakuwa rais, na atakuja rais mwingine ambaye atataka muwajibike kwa haya mliyofanya, na hiyo siku haiko mbali. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, nije kwa rais mwenyewe. Nimekusikiliza jana unasema kwamba hizo fuara zako hizo zisifanye watu wavunje sheria. Mimi nakubaliana na wewe kwamba Heche, Mnyika na wanachama na viongozi wengine wa Chadema walivunja sheria kwa kwenda mahakamani kusikiliza kesi ya Lissu. Sasa inadaiwa sasa sheria zako wewe haziruhusu. Nakubaliana na wewe. Lakini swali langu la msingi, mtu anayevunja sheria nchi hii anapaswa kufanyiwa kama polisi walivyowafanyia hawa viongozi? Yaani huu utaratibu, wewe rais ambaye uliapa kuilinda na kuheshimu katiba hii, utaratibu uliofanyika dhidi ya Heche, Utaratibu uliofanyika dhidi ya Mnyika kwenda kumficha sehemu kwa zaidi ya masaa 10 ni utaratibu ambao upo kisheria. Ndio tumekubaliana na kwamba alivunja sheria kwa sababu kwenda mahakamani hairuhusiwi. Wao walivunja sheria kwenda kusikiliza kesi, lakini walichofanyiwa kile ndio sheria inavyotaka. Sheria inataka watu waliovunja sheria watekwe, wateswe, wavuliwe nguo. Rais, serious kabisa. Wewe ambaye ni amiri jeshi mkuu unaruhusu haya yanatokea na unatoka hadharani kutetea haya.